Vipi, karibuni katika kipindi chetu katika chaneli ya Ekap TV. Kipindi ni KIMBWETANI Time. Mtangazaji wenu ni mimi hapa Julius Lianga, almaarufu naweza kuniita kama Lianga JR. Leo tuko na vijana kutoka IAA hapa. Tuna discuss mada moja tu inatuhusu sana sisi vijana wadogo. Mada ya kujitambua. Sisi kama vijana tunajitambuaje tukiwa hapa chuoni? Tunatambua kuna baadhi ya vijana wanapata baadhi ya kipato, japokuwa sio kikubwa sana. Sisi kinajulikana kama boom kutoka serikalini. Sasa tunataka tuongelee sisi kama vijana tunatumiaje hilo boom au hiyo pesa tunayopata katika kuwekeza katika maisha yetu tukiwa hapa chuoni, ili kupunguza ule utegemezi kwa wazazi wetu, tuache kuwasumbua wazazi. Yaani tu tunatumia mindset zetu tuzitengeneze kwa ajili ya biashara, na kama tunavyojua hichi ni chuo cha biashara, na tutengeneze mazingira, tujitengenezee sisi vijana mazingira kwa ajili ya biashara. Tuko na wenzangu hapa kutoka chuo cha uhasibu. Ni vijana wote ni wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha kama unavyowaona. Kwa hiyo tutakuwa nao katika hii mada yetu hapa ya kujitambua. Tutaongelea sana sana kuhusu uanzishaji wa biashara ndogo ndogo. Sio biashara kubwa sana, yani biashara ndogo tu ambayo inaweza kukuingizia kipato kidogo tu kwa siku ili kuweza kuendeleza maisha yako ukiwa hapa hapa chuoni katika kipindi hichi cha masomo. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, tunaenda kuanza kusikiliza maoni ya washiriki wetu hapa. Na nianze kumkaribisha kaka hapa. Karibu, jitambulishe afu tuambie maoni yako kwenye hii topic yetu kama tulivyosema mwanzoni. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Rodrick Patience Yaule, ni mwanafunzi hapo Uhasibu. Kwa mimi nimekuja na hoja yangu moja ya kusema kujitambua kwa wanafunzi vyuoni kutapelekea yani mtu atashindwa kujitambua, yani vitu vinavyompelekea kushindwa kujitambua na kuanzisha kitu chochote hapo chuo cha kufanya kitu cha kumfanyia kipato, yani aingize hela. Mimi mada yangu ya kwanza nimesema ni ulevi. Ulevi unampelekea mtu asiwe yani asifanye yani hela yake akiipata asifikiri kitu kingine cha kufanya cha kumuongezea kipato katika yeye maisha yake akiwa hapa chuo. Yeye ataishia kwenda klabu kuspend yani muda mwingi sana klabu kwa hela zile ambazo anapewa, yani kiasi kidogo yani cha bumu ambacho anapewa na serikali, ambapo mtu mwingine angekitumia vizuri, angeanzisha biashara ndogo ndogo akiwa hapa chuo, ingeweza kumsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo mimi nasema ulevi ni kitu ambacho kinasababisha mtu asijitambue akiwa chuo.
Asante sana. Kama tulivyomsikia hapa Bwana Rodrick, si ndio? Bwana Rodrick ameelezea vizuri sana ishu ya ulevi. Anasema kwamba inawafanya vijana wengi wanajisahau, badala ya kuwekeza kwenye biashara wanakuwa wanaanza kwenda kupiga mizinga kama tulivyosema. Anasema Bwana Rodrick hapa. Tumsikie bwana mshiriki mwingine anatuelezea nini kuhusu hii point ya Bwana Rodrick hapa ya ulevi. Atupe maelezo kidogo kuhusu ulevi hapo. Karibu basi.
Asante sana kwa kuendelea na hii mada ya ulevi. Ulevi sasa hivi vijana wengi sana wameshakuwa walevi, sio wa kike, sio wa kiume. Wengi sana wamekuwa walevi, na ukiangalia wengi ni vijana wanachuo na wengine waliojiajiri wao wenyewe katika biashara zao. Na ukisemea neno ulevi, ulevi sio pombe tu. Ulevi unaweza kuwa wa madawa, ulevi unaweza kuwa wa vitu vingi sana ulevi. Yaani ulevi ni kila kitu. Ila ukijiingiza sana kwenye ulevi kama vijana, kufanya maendeleo ni ngumu sana kama huna akili. Kama huna akili ya maisha, hauwezi fanya maendeleo yoyote. Ila kama una akili na unatumia ni huo ulevi, unaweza kufanya maendeleo ila sio kama wengine.
Tumeshasikia pointi mbili kutoka kwa washiriki wetu. Sasa tunaenda kusikia pointi nyingine kutoka kwa kijana mwenzetu, pia ni mshiriki mwenzetu hapa. Atatuambia pointi nyingine inayosababisha vijana washindwe kujitambua wakiwa hapa chuoni, washindwe kufanya biashara ndogo ndogo ili wajiendeleze. Karibu dada yangu hapa, utupe maelezo kidogo na pointi yako.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Dabra, ni mwanachuo wa IAA na nitaelezea pointi ya uzinzi. Wanachuo wengi pale wanapopokea boom, unakuta mara nyingi wanawaza kufanya mambo ya anasa. Maana kuna kale kamsemo wanasema chuo bata. Kwa hiyo wanapofikia hiyo stage ya kupokea boom, inakuwa ni ngumu kwao kuwaza mambo ya kimaendeleo, yani kuinvest kwenye biashara wala au nini. Anasema maybe nikimaliza ndio nitafanya hiki.
Kwa hiyo mwisho wa siku zile hela anaishia maybe kwenda kufanyia starehe na wadada au kufanya mambo mengine yani yanayohusiana na uzinzi. Kwa hiyo yani ukija kuangalia hapo ile pesa yani inakuwa imepotea bila kufanyia kitu chochote cha maana. Kwa hiyo uzinzi inaweza ikasababisha kutofanya kitu cha maendeleo kwa mwanafunzi ambaye hajajipanga kuinvest kwenye jambo lake nani mapema.
Tumepokea point kutoka kwa kijana mwenzetu hapa. Anasema kuna msemo wanachuo tunasema chuo bata. Yaani kijana akishapata boom tu anakumbuka msemo wa chuo bata, kwa anaenda kupiga bata zake. Tunajua mambo ya uzinzi uzinzi nini. Ukishapata tu, ukishashika tu mshiko, kichwa kinawaka. Kwa hiyo dada ametushauri hapa vizuri kabisa. Tukipata hela tujitambue vijana, tuache bata, tufanye biashara. Karibu brother hapo utusaidie point nyingine, pia utupe maelezo kidogo. Karibu jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Priscus, ni mwanafunzi wa chuo cha mwanachuo wa chuo cha IAA. Mimi nitakwenda kuzungumzia pointi inayosema makundirika. Makundirika haya yamechangia vipi kwenye kufanya vijana hapa chuoni kushindwa kupambanua akilini kwao ile pesa ya bumu wanayopata kuiwekezea kwenye biashara na baadaye kupata kipato ambacho kitawasaidia waweze kujikimu hapa chuoni. Nitaelezea kama ifuatavyo. Tunapozungumzia makundirika ni vipi? Kwa mfano sisi hapa hivi almost wote ni wa rika moja, si ndio? Ndio maana tukaitwa nini? Vijana. Tunapokuwa labda tunaenda matembezi, labda tunakutana labda migahawani, mindset zetu sisi kama vijana siku zote zinawazaga kitu kimoja, na ndicho kitu ambacho kinafanya vijana wengi wanafeli. Yaani hamna yule kijana ambaye atakuwa tayari yeye kubadilisha akili yake iact kama ameshakuwa sasa. Anatakiwa kuwaza kuhusu maisha yake mwenyewe. Maana unapokuwa kijana ni kama unatoka kwenye yale maisha ya kutegemea wazazi na kuanza kujitegemea mwenyewe. Sasa unajitegemeaje mwenyewe? Ndipo ambapo tunahitaji kufanya nini? Kupata ushauri. Ushauri tunaupata wapi? Tunaupata baina yetu sisi. Lakini sisi vijana tunapofeli, mfano tunakutana migahawani pale, ni dhahiri kwamba sisi tunapendana. Labda mfano tunakaa pale, mtu anataka anunue chakula ale, si ndio? Inaweza ukatoa buku yako mfukoni ukanunua chakula ukala na siku ikaisha. Lakini sisi tunapokuja kukosea ni kwamba tunahitaji yale maisha ya raha, na ndio vijana wengi tunapokuja kukosea. Unajua siku zote kuna msomi mmoja aliwahi kusema kwamba hakuna maisha ya raha ambayo hayaanzi kwenye nini? Kwenye shida, si ndio? Yaani hamna raha ambayo inakuja unaamka, unalala usiku unaamka unakutana na hiyo raha, si ndio? Kwa hivyo pale mgahawani mimi ninaweza nikatumia buku yangu mwenyewe nikala nikashiba, ila mtu anataka ile aonekane, yani apewe ujiko, aseme mimi ambiwe mimi nina hela, si ndio? Kwa hivyo anamwambia mama ntilie, mama ntilie, kila mtu sahani za chips mayai hapa, umekuja pesa hapa.
Anatuambia makundirika, kwamba makundirika yanatuathiri sana kwenye kile kiasi cha pesa tunachokipata. Tunarudi kule kule kwa dada alituambia kula bata. Sisi vijana tupunguze kile kiasi cha fedha kile tunatumia. Ametuambia hapa badala ya kula msosi wa 10,000, kula tu wali wako wa buku unatosha, chapati tatu zinatosha na maharage zinakutosha kabisa wewe kama kijana. Kwa hiyo sisi kama vijana tupunguze matumizi makubwa ya hela, tuwekeze hela kwa ajili ya baadaye. Ajira ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama vijana tujitambue, tuweke hela kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye biashara zetu kama tunavyofundishwa mambo ya biashara nini. Tuwekeze hela zetu kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya manufaa yetu, tusije tukawategemea tena wazazi baada ya kumaliza chuo. Tunaenda tena kwenye pointi zingine tupate pointi zaidi kutoka kwa washiriki wetu. Sasa hivi wanaenda kutuelezea pointi kadhaa. Wanaenda kutuelezea pointi moja, then tunaenda kwenye conclusion. Hawa conclusion watatuambia jinsi gani vijana wanaweza kuepukana na yale ambayo tulikuwa tunaongelea mwanzoni kwamba kutokujitambua. Kwa hiyo tupate pointi then tuje kwenye conclusion. Karibu.
Naitwa Margaret George Mrimo, ni mwanafunzi wa IAA. Kwanza malezi.
Malezi yako vipi yanamzuia kijana kuendelea kimaendeleo? Kwanza kuna upande wa vijana matajiri na maskini. Tajiri unakuta ameshazoea kupewa pesa nyumbani kwao. Anapokuja chuo, anapopata boom, anajisahau kabisa. Anaweza akatumia lile boom lake kwenye mambo ya ajabu kama starehe, anasa. Hivyo upande wa maskini, maskini kwanza anapopata boom, anakumbuka kwanza nyumbani kwao wametokea wapi. Ni hali ngumu ya maisha ambayo wanapitia nyumbani kwao, kwa hiyo lile boom anaweza asichezee. Lakini pia kwa wakati mwingine kwa kijana maskini anaweza kupata boom, anaweza akajisahau kwamba ni wapi ametokea na lile boom analopata jinsi gani ya kulitumia. Akaona mbona hizi pesa naweza nikafanyia vitu vya ajabu, kulingana na marafiki wanaweza wakamshauri.
Sikia point kutoka kwa dada hapa, anatuambia malezi pia anachangia vijana kutokujitambua. Ni kweli tunaenda kusikia tena maelezo zaidi kutoka kwa brother hapa, atatuambia kivipi malezi yanawafanya vijana wasijitambue, washindwe kujua ni wapi wanaelekea. Karibu brother.
Naitwa Ben Said au unaweza ukaniita Ben Hassan. Ni mwanafunzi katika chuo cha uasibu Arusha IAA. Kama alivyosema sister hapa, malezi. Naweza nikasema kwamba kuna baadhi ya wanafunzi au watoto wamelelewa katika yale mazingira, labda muda fulani utakuwa usharudi nyumbani, si ndio? Alafu sasa unakuta ile biashara mtu ambaye anataka kuianzisha, ule muda ambao amewekewa kwao kurudi, ile biashara inaweza fanyaje, ule muda ukavuka. Let's say labda mtu kaanzisha biashara yake maybe ya chakula hapa chuoni, umeona? Alafu kwao anahitaji arudi kuanzia asubuhi mpaka saa 2 usiku, ndani hapo hawezi ingia kwao, umeona? Sasa inapelekea yule mwanafunzi wakati anafikiria, sawa, nataka kufungua hii biashara, ila hii biashara mwisho labda let's say ni saa 4 inaisha, nitaingiaje kwetu, umeona? Sasa hiyo inapelekea labda huyo kijana a give up, umeona? Na ile bumu anayopata anafanya mambo yake, maybe anakula bata kama tulivyosema.
Tushasikia pointi zetu kutoka kwa washiriki wetu wa leo, kipindi chetu cha KIMBWETANI Time. Kwa hiyo sasa tunaenda kupata kama hitimisho, ni nini vijana wafanye ili waweze kujitambua katika kuanzisha na kuendeleza biashara zao ili kupunguza utegemezi kwa wazazi wao, kwa sababu wanapata kipato, baadhi ya kipato kutoka serikalini. Kwa hiyo watatumiaje hichi kipato kupunguza ule utegemezi kwa wazazi na kuwafanya wazazi waendelee na kufanya shughuli zingine au waweze kuendeleza wale wadogo zao ambao bado wanasoma. Tunaweza kufanya vitu vingi ambavyo vitakuwa vinawasaidia wazazi wetu pia na vitu vingine baadhi vingi tunaenda kuvisikia kutoka kwa washiriki wetu ambao watatuambia nini vijana wafanye ili waweze kujitambua zaidi.
Naitwa Anaeli Manuel, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha. Mada yetu tumeona sababu nyingi ambazo zinapelekea vijana wengi wanashindwa kujikimu kimaisha au kujiendeleza. Tumeona sababu ya kwanza kuna ulevi, kuna malezi na kadhalika. Ila mimi upande wangu natoa ushauri kwa vijana kwamba ile hela ya serikali ambayo wanapata wanaweza kaifanyia, kama kwa mfano tukizungumzia hao ambao mabraza zetu ambao wako bachi, wengine wako masters na kadhalika, kwamba ile bumu wanalopata, cha kwanza unaweza kuanzisha biashara ndogo ndogo, unaweza ukafungua kibanda chako cha M-Pesa, unaweza ukauza vitu vidogo vidogo, na hivyo vyote vinatokana na support, kwamba tunaamini kwamba tuna familia za aina mbili. Kuna familia ambayo wao kushika buku kwao ni furaha, ambapo buku kwao tu inawatosha, lakini kuna wengine kwamba buku haiwatoshi, wanahitaji hela kubwa. Kwa hiyo familia inatuhitaji sisi na sisi tunahitaji familia. Bila familia hamna chochote. Kwa hiyo kama kijana anaweza kaishi na familia yake akapewa support Bana, hii hela usichezee, fanya moja mbili tatu. Mimi natumaini anaweza akajikamua kimaisha.
Kuna familia tumeambiwa za vipato vikubwa, zingine za chini au kushika buku, wale wanapata zaidi ya buku. Kwa hiyo tuwashauri vijana wetu wafanye biashara ndogo ndogo kwenye ile wanayopata. Tunaenda kusikia hitimisho lingine au ushauri mwingine kutoka kwa kijana mwenzetu hapa. Atatuambia ni nini jamii inatakiwa ifanye au sisi kama vijana tunatakiwa tufanye ili tuweze kujikwamua katika janga hili la kiuchumi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Victor Christian Mauki, ni mwanafunzi wa chuo cha uasibu Arusha. Kwanza ningependa kutaja baadhi ya biashara ambazo mwanafunzi angeweza kufanya akiwa ndani ya chuo. Biashara ambazo ni biashara ndogo ndogo. Ningependa kutaja biashara kama uuzaji wa bites, ambako kwenye bites utakuta kuna ubuyu, visheti, pipi, cookies. Vyote hivyo vina faida ndogo, lakini pale mwanafunzi anapokuwa serious kufanya biashara kama hizo, zinaweza kumtoa kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pili, ningependa kuongelea kuhusu njia ambazo mwanafunzi anapopata ile boom anahitaji kuitumia ili kuhakikisha kwamba anapata faida. Kwa mfano, mwanafunzi anapopokea boom pale hivi, anaweza kulipangia budget kwamba kiasi fulani nitafanya hichi na hichi, kiasi fulani nitafanya hichi na hichi. Hii ambayo inabaki labda inabaki tuseme labda ni 200K, kwamba nitaigawa mara mbili, labda hii hapa 100,000 nitaifanyia biashara, hii hapa nitahifadhi. Pale anapofanya biashara anapata faida. Ile faida ndio kigezo maalum ambacho kinafanya yeye kuwa na moyo wa kuendelea kufanya biashara. Lakini unakuta mwanafunzi anapokea boom anashindwa kulifanyia kazi, na mwisho wake unakuta kama alivyosema kwamba anatumia kwenye ulevi, uzinzi, nini, ambavyo vyote hivyo vipo pale. Ukifanikiwa vyote vipo hivyo, kwamba ukishafanikiwa maamuzi ni yako, hela yangu ni hii hapa hivi, hii hapa ni ya familia, hii hapa ndio kufanya hivi, yeah.